Wanaume.
Lakini nyinyi ndio mlikuwa wababe kwenye Simba na Yanga hii ya wanawake,
Of course hivyo vitu usiikalili kwa sababu tumeshafungwa kwenye mechi ya kwanza raundi ya msimu uliopita tulifungwa goli moja hapa hapa. Kwa hiyo nao pia wanataka kujiuliza kuweka historia.
na wameanza kuwamudu,
Hapana, mimi kwanza sisemi kwamba wao wanatumudu. Ukiangalia mchezaji mmoja mmoja sasa hivi Yanga wamebadilika.
lakini leo mmebidi mchomoe nyinyi,
Of course ni kweli tumechomoa, si mpira. Mpira kuna hapana, kuna makosa yanajitokeza na kweli kuna unapofanya kosa kwenye mpira wa miguu, mpinzani anakuadhibu.
maana yake wanawamudu sasa hivi.
Ushanaelewa, kuna makosa yamefanyika pale. Na kweli wao wanakwenda kutuadhibu, lakini tumerudi, kocha ameenda na wachezaji vyumbani, ameenda kuwaambia kitu mapungufu ambayo ameyaona kama kocha, kweli wamerudi, wameshika maelekezo, wamesawazisha goli.
Lakini kiuhalisia Yanga wameanza kuwa wazuri sasa, ama ni wazuri.
Of course mimi kusema kweli, katika mchezaji wa Yanga leo alionivutia namba 9, yule nasikia ni Mkongo. Alafu kuna yule mtoto namba 4 mgongoni, midfield yao namba 6. Mimi kusema kweli, kama mimi mshabiki wa mpira, kusema kweli nimeona kabisa wamekwenda.